Zima la kuhusu ufahamu kuhusu ugonjwa wa saratani kwa watoto. Tupate kauli za wale ambao nimeweza kuzungumza nao.
Ufahamu juu ya saratani ya watoto mimi sina, kwa sababu ile cases nyingi nimeona ni kwamba mtu anashikwa na kansa akiwa mtu mzima, ndio tumeelewa hivyo. Lakini kuna uwezekano vile umeuliza kwamba watoto pia wanaweza pata saratani, lakini huo ufahamu kwa ujumla sina, na najua kuna wengi tu mnao pia hawafahamu hilo. So kuna haja ya serikali ama wale ambao wanahusika na mambo ya afya kuelimisha jamii na kuwapa ufahamu ili waelewe ni dalili zipi zinaweza kuwa na ugonjwa huu wa saratani, ili waweze wakiona hizo dalili basi wakimbie mara moja kupata maelezo na msaada kutoka kwa vituo vya afya. Kuna changamoto kubwa sana mambo ya matibabu hasa kwa hizo hospitali zetu. Mara nyingi watu ambao wanaenda pale wengi ni wale wanaishi maisha ya chini, na tumeambiwa kwamba mambo ya SHA inasaidia, lakini kuna wengi sana wanasumbuka sana na mambo ya SHA, hasa wale ambao wanakuja na maisha yao, hata kulipa ile ada ya mwezi imekuwa ni changamoto kwa wengine. Maisha yao wenyewe kupata riziki ya siku, wengine wana matatizo, na wakiingia hapa waambiwa walipe SHA inakuwa ni changamoto kubwa. Na serikali inafaa kuweka kipaumbele kwa mambo ya afya, manake hakuna mtu anaweza kufanya huduma yoyote ama kujitafutia riziki kama hana afya. Hiyo ingekuwa mstari wa mbele ili wananchi wanapokimbia pale wapate msaada wa haraka wa afya. Kwa hivyo kwa haya mambo ya kansa, najua ni ugonjwa ambao unagharimu sana. Kutibu kansa ni ugonjwa ambao unahitaji pesa nyingi. Kwa hivyo tunaomba sana kama kuna uwezekano wa wale wanaohusika na mambo ya kuempower jamii waelimishe jamii kuhusu jambo hili.
Ukweli kabisa sina ufahamu na saratani kuhusu watoto, kwa sababu mtoto akiwa mgonjwa sisi tunakimbiliaga hospitali, so madaktari ndo wanafaa wachukue jukumu hilo kufanya vipimo vinavyostahili kwa mwili wa mtoto vizuri, ili ajue kama ako na saratani ndo aweze kutueleza. Upande wa unyanyapaa sijaona kukiwa na unyanyapaa dhidi ya saratani. Kenya, ningeomba serikali ni kwamba at least wawe wakipitisha elimu kwa jamii kuhusu saratani ya watoto. Changamoto zinazokumbana na jamii ama na wazazi wanaojaribu kutibu saratani, gharama ya kutibu saratani inaonyesha inakuwa juu sana, hasa kwa jamii ambazo haziwezi. Maana kama niliwahi mtu ambaye amepatwa na saratani na alikuwa hospitali ya serikali mpaka akafa hakupata usaidizi, maana kile gharama unasikia anahitaji milioni 3, milioni 4. Sasa unashindwa kule mtu anafanya vibarua pale vijijini, hizo pesa atatoa wapi? So mi ningeomba serikali kama ingewezekana iwe na mpango tuone kama saratani inaweza tibiwa bure, inaweza kuwa rahisi zaidi.
Wakenya wengi hawajui kama watoto wanaweza kupatwa na saratani, na wengi wao hasa wazazi, janga kama hilo linapowapata, kupata matibabu kwao kunakuwa kwa shida shida sana. Ni kwangu mimi naona ni serikali iingilie swala hili na isaidie hao wazazi, sababu ugonjwa la saratani linatumia pesa nyingi sana. Ukisikia mtu ameshikwa na saratani, utasikia anatakana kuelekea India ama apelekwe Ulaya, unaona? So kusema kweli, wazazi wanapata shida sana, na sana sana kuna wengine wana dhana potofu. Wanaposikia mtoto ameshikwa na saratani, wanaona hili limetoka, ametupiwa. Unaona hiyo dhana, ametupiwa ama ni kitu kimetoka kwa ukoo. Wamesahau kwamba lile ni gonjwa, na ile ugonjwa likiingia tu lishaathiri mtu na linaanzana nalo, ndio hivyo, linahitaji matibabu kwa haraka.
Na ndizo kauli zao kuhusiana na hali hiyo, wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa ya kutosha kwa wananchi ili kuweza kufahamu swala hili. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukran sana Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta ukiwashirikisha wakazi kuzungumzia mada hii ya saratani kwa watoto, na tunahakikisha kila siku ya Jumatatu kwenye Darubini ya Afya tunakuelimisha na kukufahamisha kwa kina kuhusiana na magonjwa mbalimbali na vilevile sera ambazo zinakufaa haswa katika sekta ya afya. Nianze naye Daktari Nyongesa, tukizungumzia matibabu ya saratani, tumeweza kuona kwamba